Hivi sasa dagaa linauzwa Kongo, linauzwa Zambia, linauzwa Burundi, linauzwa Kenya, lakini vile vile na mipaka ya nje ya nchi yetu mbali, kwa maana ya Marekani na Ulaya.
Naam.
Sasa bado watu wanafanya kienyeji sana. Ukitazama studies zinaonyesha kwamba sisi tunatakiwa kubobea kwenye eneo la marketing. Tukibobea kwenye eneo la marketing vizuri, tukafanya efficiency nzuri, na hivyo itavuta kwenye processing na baadaye kwenye production. Ni vitu vinaungana hivi. Market force itamvuta processing, na huyu processing atamvuta production, kwa sababu stock yetu ni nzuri. Sasa bado inabaki tu ni sisi wenyewe kuli streamline liweze kupata heshima yake ili kuweza kuwainua watu wetu. Ningetamani mfanye ile marketing efficiency mnavyopanga ninyi kufanya, tuwasilishe kwenye mwani na kwenye dagaa, ili kusudi tuweze kuona namna tunavyoweza kushirikiana ili kuweza kulibrand dagaa letu vizuri la kote, dagaa kwa maana ya la baharini, lakini vile vile dagaa kwa maana la katika maji yetu baridi Victoria na Tanganyika, Nyasa, kote, lakini vile vile na mwani ambao unapatikana baharini upande wa bara na upande wa visiwani pia vile vile, wote kwa ujumla wake.
Sisi sasa kwa upande wetu pia tunatarajia na we're hoping kusambaza huo huo mradi kwa sehemu zingine kama Mwanza, upande wa seaweed. Kwa sasa tumeanza Zanzibar, yeah, na tunategemea pia kuwaelimisha pia wenye seaweed, kwa sababu hiyo pia ni kitu ambacho kinaweza pia kuwafaidisha wafanyabiashara. So kwa upande wetu sisi tunapenda tufanye kazi pamoja ili tuweze kuwasaidia wafanyabiashara wetu ni wa Tanzania na wao pia waweze kujimidi kimaisha.